Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man khafa adlaja, yule mwenye hofu huwahi kuondoka akaelekea huko anakokwenda. Wa man adlaja balagha almanzila, na yule mwenye kuwahi kuondoka atafika huko anakokwenda hali ya kuwa yuko salama. Ala inna silata Allahi alghaliya, kwa hakika bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali. Ala inna silata Allahi aljanna, kwa hakika bidhaa ya Allah iliyokuwa bora ni pepo. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupa mifano ya maisha ya kidunia kwamba mtu ambaye anaishi mbali na nyumbani kwake ana hofu na safari yake, ataondoka mapema. Akiona tu jua linaanza kuzama atawahi mapema ili afike nyumbani kwake akiwa salama, kuogopa mambo ya shari za barabarani. Na akasema yule ambaye atawahi mapema, basi huyu atafika nyumbani kwake hali ya kuwa yuko salama. Hii ndiyo sawa na maisha ya akhera. Yule ambaye ana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ana hofu ya adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, ana hofu ya siku ya kiyama kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atakimbilia katika toa mapema, hatongoja akasubiri akasema kesho nitafanya hivi. Hapana, kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kimbilia kuomba toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kimbilia katika kufanya mambo mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili uende kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukaingie katika pepo yake, pepo ambayo ndiyo bidhaa ghali kuliko bidhaa nyingine yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kukimbilia katika taa, na Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika pepo yake hali ya kuwa tumesalimika. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.